Picha ni mwendelezo tu wa ku have fun, kufurahia. Unajua maisha yako serious kidogo, kwa hiyo nikaona sio mbaya kipindi watu wanaimba vitu conscious, vitu vikubwa na nini, waka relax, kwa maana ya watu kipindi mtu unasikiliza miziki ambayo inaonyesha hali ngumu, inaonyesha mambo ya serikali na vitu kama hizo, ukiwa una digest zile madini na nini, sikiliza Picha utapata furaha na faraja na maisha yakaendelea. Ni track ya kufurahi tu. Najua mimi ni msanii na nimepata ushauri mwingi sana. Mtu ananiambia, sasa hivi sasa tafuta kiungo kingine uimbe, yani uwe msanii fulani wa kuimba viungo na nini. Lakini mimi nika study sana hii game, nimeona watu wamefaulu vipi, watu wamefeli vipi kwenye mziki. Nikaona sihitaji kufanya trap tena, yani kwa maana kwa track inayofuata, wala sihitaji kuimba viungo kwa mfumo huo, kwa sababu watu watazoea, wataona huu ni rapper tu anaimbaga vitu fulani vya hivi. Nikaona bora niwahamishe, niwapeleke kwenye mfumo mwingine wa kubounce, kufurahi, kucheza, kwa sababu hata trap iliyotoka ilikuwa ni mziki wa Kimarekani sana. Kwa hiyo nikasema ngoja niwaletee ma bounce fulani ya Kiafrika Afrika, angalau tucheze pamoja. Nadhani naijua ngoma ya Songa inaitwa Picha, lakini hata ukigoogle ngoma zinazoitwa Picture basi zinaweza zikaja hata 50,000. Jina la ngoma halijalishi sana halitishii sana kwenye kumbadilisha mtu kuimba mziki mwingine, lakini maudhui huwa ndo yanabeba sana mziki. Kwa hiyo mimi sikuona kama kuna uingiliano wowote wa chochote kwenye mziki wa Songa na wangu. I mean, idea ya Picha ilizaliwa kutokana na impact ya Wowowo. Wakati nimetoa Wowowo imetumia takriban miezi miwili kuhit. Yani nimetoa leo ikatumia muda sana watu kuanza kuingia mtaani na kuielewa. Kwa hiyo na ilivyoeleweka ilieleweka sana kupita kiasi, yani ilihit sana. Sasa baada ya kuhit ikawa sasa ina matokeo mawili. Kuna watu walikuwa wanaona kama sijawaimbia wao, kwa maana wadada wembamba walikuwa kama wana mind hivi, japo walikuwa wanafurahi, lakini pia kuna watoto wadogo kabisa kabisa wakawa wanapenda kusikia Wowowo wanaimba japo hawajui kilichoimbwa. Mimi nikasema kuna haja ya kutengeneza mziki au wimbo ambao unaweza ukawa na maudhui ya watu wote, kwa maana yani mkipigwa sehemu yoyote mtu asiwe na asizime redio au asijisikie aibu au asijisikie noma. Kwa wakati wa kuwaza na nini, najua tuko kwenye ma Instagram, tuko kwenye ma Facebook na mitandao mingi sana. Kila kinachofanyika mle ni picha tu. Kwa hiyo nikaona kuna umuhimu wa kutengeneza kitu kinachoitwa Picha, lakini kisiwe kwenye mfumo wa boom bap wala usiwe kwenye mfumo wa trap, uwe tu wa kufurahi moja kwa moja. Na mimi ndo nilompa S2Kizzy idea, kwa sababu S2Kizzy ndo kapiga hiyo beat, nikamwambia bwana, mimi nina chorus yangu hii ambayo ndo ilikuwa ile weka pose papa brother pige picha. Nikamwambia bwana, nataka kupose kwenye picha. Akaniambia basi poa, tukakutana vizuri, siku mbili tatu mbele tukatengeneza beat na ikatokea Picha. Lakini ilikuwa imetokea vile kwa sababu nilikuwa nataka nitengeneze track ambayo itakuwa ya watu wote. Yeah. Kiukweli mimi kwanza sio msanii wa trend, naweza nikajiita hata mshamba. Yaani mimi sinaga kabisa, si mtu kavaa nini na mimi nikafanya, si kafanya nini na mimi nikafanya, hapana. Na nimekuwa nikibishana na watu hata akiniambia, "Oya, huwezi kutoka bila kupiga collab na mtu fulani au na nini." Mimi nilikuwa nabisha, naambia hapana, mimi ninacho create kwenye game yangu ni kitu cha tofauti. Nilifanya vile, unajua wakati kabla ya Picha kulikuwa kuna ngoma inaitwa Ndanda Kosovo ambayo tayari tushaishoot. Sasa Ndanda Kosovo kwa nini haikutoka? Ni kwa sababu ilikuwa ni trap. Baadaye tulivyo discuss tukaona hii ni trap music na Picha ilikuwa kama, I mean, Wowowo pia ilikuwa ina trap. Tukasema hatuwezi kupeleka ngoma za trap kwa pamoja hivyo. Kwa hiyo wakati tunafikiria sasa, wakati tunafikiria kuishoot Ndanda Kosovo, Ndanda ni Mzaire ambaye alikuwa anaimba Stono Musica FM Academia. Sasa Ndanda image yake ambayo pia mimi mwenyewe nilikuwa naizimia ni ile ya kuweka nywele nyeupe, na ndio ilikuwa image inamtambulisha. Kwa hiyo mimi nilipokuja muda wa kushoot hiyo ngoma yangu inaitwa Ndanda, ikabidi niweke nywele kama yeye kwa sababu nilikuwa natengeneza ngoma au nilikuwa nimeimba wimbo unaitwa Ndanda Kosovo. Lakini sasa baada ya kubadilisha gia tukasema tuishoot picha kwa sababu hii ni trap, na ile script alizotumia Adam Juma zilikuwa sasa zinamtaka mtu awe mtu wa ofisini, lakini mtu rough, mtu fulani ambaye anapenda mabata na nini na nini na nini. Kwa hiyo nikamwambia bwana Adamu, mimi nina nywele za hivi vipi? Akaniambia poa, it's all good. Kwa hiyo tukaendeleza tu na Ndanda Kosovo kwenye picha, lakini ilianzia kwenye idea, nywele zilianzia kwenye idea ya Ndanda Kosovo. Hapana, mimi sio mtu wa mjini kiasi hiko. Changamoto zipo na watu wanasema kiukweli kabisa, hata wakati naanza kurap, yani first time naanza kuchana, watu kwa sababu hawajazoea mimi nachana walinidis, unaimba nini? Utaimba kuliko huyu bwana, wewe unazingua. Unajua zile. Nimeanza kufanya mabumba yangu, kuna watu wakasema, ah, sasa unafanya mziki gani wewe? Mbona Mziki hauna biashara, hauna swaga, hauna nini. Nikaanza kufanya trap, wale watu wa boom bap niliowapata wakaanza kusema mbona unafanya mziki ambao haueleweki, sio hip hop, so nini, unaelewa zile. Sasa hivi nimekuja kwenye hizi bounce, pia hawa watu ambao nimewakusanya kwenye trap wengine wanaanza kusema wewe umezingua na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku unapotaka ku create kitu kipya, nadhani usihofie hiyo, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio unayejua unachokifanya. Mimi najaribu tu kuhakikisha napata fan base kubwa, na fan base yangu mimi sitaki hiyo watu wanaosikiliza hip hop tu. Mimi nataka watu wowote wanaosikiliza muziki na kupenda, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nasikiza muziki, nimeanza kupenda bolingo, nimeanza kupenda michiriku bila kujua, yani kuwa na mkakasi kwenye masikio kwamba hichi bwana sio hicho, unaelewa. Nadhani hiyo nimeikuta kwenye hip hop sana. Watu wa hip hop sana ndio wanajilimit kwenye kusikiliza kazi za sanaa nyingine, lakini toka naingia lakini kwenye huu muziki nilikuwa nasema mimi ni msanii ambaye sifungamani na chochote, as long as I can create something kwenye beat yoyote naweza kufanya. Mimi nitoe story ndogo tu ya Wowowo. Wakati natoa Wowowo sikufikiria kama hii ngoma ni kubwa kuliko zingine ambazo zilikuwepo studio, kwa sababu yenyewe tumeitoa kwa sababu ilikuwa tayari imemixiwa vizuri kuliko zingine, na tukasema bwana hii ngoja iende tu kwa sababu ni muda mrefu sijatoa, na imehit nikiwa mwenyewe, sina collab na mtu yoyote, nikiwa nimeipush mwenyewe, nikiwa yani nimefanya kila kitu mwenyewe. Nimefanya video na mshikaji wangu anaitwa Mafuru ambaye watu wengi hawamjui. Kwa hiyo sikufanya jambo lolote. Kwa hiyo kupitia hicho tu nimekuwa mfano hata kwa wasanii wenzangu, wanasema bwana unaweza ukahit kwa namna yoyote ile bwana, sio lazima ufanye hichi, sio lazima si mtu fulani akupost, yani hakuna. Kwa mwisho wa siku mimi naamini ukiwa unafanya creation kwenye mziki wako na ukifanya kitu cha tofauti kwenye jamii, amini usiamini, unaweza ukahit tu. Kuhit ni matokeo, lakini kuhit kupo tu kama ukifanya kitu cha tofauti. Mimi naizungumzia kiusanii na musical. Darassa alichotoa baada ya muziki ni muziki mzuri pia, tena sana tu. Kuhit isiwe sababu ya kumshusha mtu vyeo. Kuhit ni matokeo. Kama nilivyosema, kuna watu hawajui hata kuimba hapa Bongo wana hit. Kwa hiyo wakati mwingine toa ngoma ambayo inaweza ikawa ina quality kubwa, ina utofauti mkubwa kuliko uliotoa, alafu watu waseme. Kuhit wakati mwingine kunaendana na matukio, kunaendana na kiki, kunaendana na vitu vingi sana. Ukiona ngoma yako imeenda bila changamoto yoyote, basi jua wewe ni msanii mkubwa na ni mzuri sana. Big up to Darassa kwa sababu mimi mpaka leo naheshimu anachofanya, na anachofanya ni kikubwa sana sana. Mwendelezo toka alivyotoa muziki, hata kama hizo zingine hazikufika kwenye hiyo level, hiyo ni kawaida kwa msanii yoyote. Leo nitaongea kuhusu Chidi Benz, alitoa Dar es Salaam Stand Up, lakini Chidi Benz ni msanii mkubwa na aliendelea kutoa ngoma zikawa kali hata kama hazikufika pitch hiyo. Hata peak hiyo. Hata ukimzungumzia labda let's say Professor J. Professor J kuna ngoma labda moja au mbili alitoa zifika peak ambayo zingine hazikufika peak hiyo, lakini zote zilikuwa ni ngoma kali. Kwa kuna peak ambayo msanii lazima uifanye au uifike, na ukifika unaweza usifike peak hiyo tena, lakini ukaendelea kumaintain ile peak tu. Kwa hiyo ni kawaida kwenye sanaa, kwenye mziki. Michael Jackson amefanya hiyo, Jay-Z, Nas, Lil Wayne. Yani ni kawaida kabisa, lazima kuwe na ngoma moja ambayo ilinyoosha zaidi, alafu zingine zitakuwa zinajazia tu. Mimi niseme kitu kimoja, mimi toka naingia kwenye mziki nilikuwa napenda usini judge mimi kwenye aina moja ya beat. Yani kwamba huyu ZaiiD anachana kwenye beat hiyo tu. Unajua wanaofanya hivyo na heshima, lakini kwa mimi nilikuwa sitaki unijudge hivyo. Na kipindi nafanya vile ni kwa sababu nilikuwa nimezungukwa na maproducer wa hivyo, na ndo washikaji zangu, na ndo walikuwa wanapiga beats za hivyo. Lakini mimi nataka watu wanijudge kama msanii. Yani 100% msanii, na msanii ambaye naweza nikapita kwenye beat ya mchiriku, ukinipa beat ya Kizaramo ya kabila yangu, as long as naweza nikijitahidi kuchana humo nikakaa vizuri nitapita. Kwa hiyo mimi watu wasini predict kwenye namna yoyote, wani predict kwenye engo ya kisanii tu. Kama hizi zitaniletea hela nitafanya. Ikifika muda nataka kutengeneza inspirational track nitatoa. Ikifika muda nataka nifanye traditional rap nitafanya. Sina limit ya muziki wangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata washabiki wapya wengi sana, na ndo ilikuwa aim yangu. Nilikuwa nataka nisishabikiwe na mshabiki wa hip hop peke yake. Nilikuwa nataka nishabikiwe na mashabiki wa muziki na burudani tu. Kiukweli kwa namba nitakuwa muongo kusema bwana imenipa kiasi fulani, kwa sababu kiukweli nimezunguka almost Tanzania hii yote, na kiukweli sikuzunguka tu mjini. Yani sijapiga zile show za unaenda Dodoma unapiga Dodoma mjini, hapana. Nilikuwa naingia ndani. Na nimeingia ndani kwa sababu sikuwa naamini kama naweza nikapendwa mimi na Vijiji. Unaelewa? Na nilikuwa nataka nishuhudie pia, lakini pia nilikuwa nataka nijitangaze. Wowo imenizungusha Tanzania nzima na mpaka kina Kanchu bwana wanaitana, ni kwamba hata anaweza kunipigia, da, mzee baba sasa hivi uko wapi? Naambia niko labda Ndanda. Unajua sile. Kwa hiyo mimi nimeona Wowo imenipa mafanikio makubwa sana. Sisemi pesa, mabilioni, manini, hapana, sijafika hiyo level kwa sababu katika mziki ambao umenitanulia huo wigo ni Wowo peke yake. Hiyo mingine ilikuwa natengeneza tu fan base ndogo, natengeneza tu uwezo na kila kitu. Lakini in terms of money siwezi kucount kiasi gani, lakini imenipa mafanikio mengi sana na ni makubwa. Yeah. Sisi unajua tulishamalizaga project kurekodi muda mrefu tu. Yaani kipindi tunatoa ile releasing ya mwisho tulikuwa tayari tushamaliza album na tulikuwa tumefeature wasanii, kwa maana featuring tumefanya featuring na wasanii kadhaa kutosha tu, na tulikuwa tuna taste tofauti. Sasa kwa nini tumesizi kidogo? Ni kwa sababu SSK ilikuwa aim yake kipindi ambacho Wakazi hana project, kipindi ambacho P hana project, kipindi ambacho ZaiiD hana project, tunapeleka mziki wa SSK. Sasa tukawa tumesizi hapo kwa sababu Wakazi alikuwa anatoa album yake kama unakumbuka, na alirelease pale na ilikuwa Slipway, na mpaka sasa hivi bado anafanya shows na anafanya mauzo yake. Mimi nilikuwa niko tour nyingi sana baada ya kurelease Wowo, nikawa nazunguka sana. PDMC nilikuwa naye pamoja mara nyingi, naye pia alikuwa na mambo yake mengi anafanya. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kutoa kitu kwa muda ule. Na sasa hivi pia tuko busy kusimamisha brand ya mtu mmoja mmoja kama unavyotuona. Kwa hiyo nadhani tukitulia tutatoa ngoma nyingine, nadhani tutatoa na album. Okay, bwana mimi naitwa ZaiiD. Naomba support yenu. Nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Picha, ni mwendelezo wa Wowowo. Naomba msupport, mpige picha, mfurahi. Nimetoa track ya kufurahi tu, kwa hiyo tufurahie tu and support me. Natumia Instagram ZaiiDyao, ZAIIDYAO. Unifollow kwa utapata updates zangu nyingi tu.